Hiyo bango chini, kijana. Haya, mara mwisho tulipokuwa hapa Bungoma kulikuwa na huzuni tukileta maiti ya ndugu yetu marehemu JJ Juma. Wakati hiyo mmeona helikopta ilipotoka hapa ikabeba kijana mmoja kwenda naye huko, mnakumbuka? Lakini hiyo ilikuwa ni sababu ya hasira ambayo watu walikuwa naye hapa kwa sababu ya mauaji ya kinyama ya JJ. Wiki jana kule Mumias waliua tena kijana wetu. Simuliona company secretary ya company ya Mumias alipigwa, wakapiga kichwa yake na msumari, wakaenda wakamnajisi bibi yake na watoto yake katika mazishi yake, katika mazishi yake hata director moja ya kampuni ya Mumias hakuenda, hata county commissioner hakuenda, hakuna mwakilishi wa serikali ya Jubilee ambaye alienda kwa hiyo mazishi. Kwa hivyo huyu jamaa aliuawa na serikali ya Jubilee. Sasa nasema hawa jamaa ni wauaji, si wauaji. Mwaka jana tuliposema ati jamaa wanajua wale ambao waliua Juma, wakasema sisi tunaeneza uvumi. Lakini Juma aliandika kwenye Facebook akasema mkutano ilifanyika hapa, fulani fulani walikuwa kwa hiyo mkutano, wamepanga njama ya kuniua, wakasema ni uvumi. Tangu mwaka jana mpaka leo wanafanya uchunguzi, hakujapatikana nani ambaye aliua Juma. Unajua kwa sababu gani? Wale ambaye walijua Juma, wale ambao walimuua ndio wanafanya uchunguzi. Kwa hivyo wanajubilee ni watu hatari. Sasa ndio sababu nimesema Wakenya wana sababu, Wakenya wana nia, Wakenya wana uwezo ya kupeleka Jubilee nyumbani. Jubilee tofauti na kuua watu wetu, wameharibu uchumi wetu. Uchumi imeporomoka. Gharama ya unga iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya maziwa iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Nauli ya matatu iko wapi? Na mshahara iko wapi? Kazi iko wapi? Hakuna. Jamaa wameshindwa kuendesha uchumi. Hata wakikaa miaka 100 hakuna mabadiliko. Hiyo ndio sababu tunaangazia 8 8. 8 8. Semeni 8 8. 8 8. 8 8. Hiyo ndio sherehe ya kupeleka Jubilee nyumbani. Hapa Bungoma hawa kuna wakulima ya mahindi. Bei ya mahindi ilibadilishwa, iliharibiwa na Jubilee. Wakati tulipokuwa tunatoka kwa serikali, gunia moja ya mahindi ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi 3,200. Jubilee walipoingia pale wakashusha bei chini kutoka 3,200 mpaka 2,200. Wakulima walilia, hawakufanya chochote. Sasa wakati hii wananunua gunia moja shilingi 4,600 kule Mexico. Wako tayari kulipa wakulima wa Mexico 4,600, hapa wakulima wa Kenya wanakataza. Maona hiyo? Sasa wameleta mahindi kule bandari ya Mombasa, imekaguliwa na Kenya Bureau of Standards, wamepata ni substandard. Hiyo mahindi inafaa kwa nguruwe, Farasi na ng'ombe. Msikia hiyo? Sasa nasema wamejubilii, wameshindwa hii ukame. Nasema na hii ukosefu wa chakula ambayo iko hapo sasa, hii njaa ni njaa ya Jubilee. Wameleta maksudi. Mwaka jana waliambiwa na wataalam, kwa sababu ya hali ya anga hatutaweza kupata mavuno ya kutosha, kwa hivyo leteni mahindi kutoka nje. Ruto mwenyewe alienda kwa runinga akasema tuna mahindi ya kutosha. Sasa ulizeni Ruto, hiyo mahindi ilienda wapi? Mahindi ilienda wapi? Hakuna chochote ambaye Jubilee imeshika ambaye imekamilisha. Hapa hapa Bungoma kulikuwa na Kitinda Dari. Hii Kitinda Dari imekwama. Walitoa ahadi ya kwamba wakishika watafufusha. Imefufushwa. Imefufushwa. Nzoia Sugar Company ina sheta sheta na mkongojo. Ina sheta sheta na mkongojo. Pan paper. Pan paper. Sasa inaitwa nini? Ati Rai Road, Rai Paper. Wanasema ati wamefufusha Pan Paper. Pan Paper wameuza. Na nani amenunua? Nani amenunua? Sasa wanachukua kwa bei ya ile kama kutupa nje, kutupa mbali. Hiyo Pan Paper thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 10. Pan Paper hiyo kampuni peke yake ilikuwa na nyumba ya kisasa kule Muthaiga, Nairobi. Nyumba mbili, moja peke yake zaidi ya shilingi milioni 600,000 na kitu. Hiyo nyumba mbili peke yake ni bilioni na kitu. Lakini hii hujaweka ardhi hapo, hujaweka manyumba, hujaweka kiwanda, na wananunua kwa shilingi milioni 900 peke yake. Uhuru na yule muhindi yake, Kalasinga yake, Rai ndio wamechukua, si wamechukua? Sasa anasema amefufusha. Amefufusha nini? Kuna kitu amefufusha? Hawa jamaa hawana maslahi ya wananchi, hawaangalii maslahi ya wananchi, wanaangalia ubinafsi peke yake.